Sababu mimi nina pungufu, siwezi kuelewa
Nani aliye hapa na ni nani ambaye
hayuko hapa. But allow me, wapendwa wa Kristo, to in a very, very special way recognize and extend a warm welcome to the Senator for Nairobi, Honorable Edwin Sifuna, who is in our midst. Sitasema mengi kumliko kwa sababu tunaye Ken Echesa ambaye atawaongoza. But what I know for sure is that Mheshimiwa Sifuna ni Mkristo, that he is a Christian, of the Catholic faith. I would like to say one or two things and then I'll hand over to you, Ken, that what the Christian faith offers to democracy is the body of Christ. Na tunapozungumzia kuhusu mwili wake Yesu, is that we are all interdependent. Hakuna yule ambaye anaweza kujisimamia peke yake. Tunaomba utulivu, wapendwa wa Kristo na wageni wetu, tunaomba utulivu, kwamba katika jamii tunategemeana. So interdependence, continuous engagement, listening to one another and a sense of recognition. Na ndiyo maana hivi karibuni katika mazungumzo yangu na Brian Lichenga, nikawa ninamwalika kwamba aungane nasi kwa parokia ya Shikalame ambapo nitakwenda nikitoka hapa sasa hivi kwa misa iliyo kule. Naye akaniomba kwamba, "Baba Askofu, why don't you allow me to come with the entire Linda Mwananchi Brigade?" And it was not difficult for me to say yes. Nikasema kwamba wanakaribishwa, and maybe to make it easier for them, why don't I receive them at our cathedral kabla nielekee kule Shikalame? Why don't I receive them at our main church? Nyote mwafahamu kwamba kanisa la Kianglikana sio geni katika harakati za kisiasa. The Anglican Church is not new in political engagement. In the 1980s, this church was heavily involved in public life and especially around governance. In the 90s, you all remember how my predecessors fought for multi-party democracy. Wazee wetu kama Askofu Henry Okulu, Askofu David Gitari, to some small extent Manasseh Kuria, Timothy Njoya, akapigwa sana kule bunge, physically assaulted around that movement. Na labda kama hawa wazee wetu hawangefanya hivyo, that struggle for democratic space would have been left to a few in the civil society and some advocates. And so faith is important in democracies. It is a good idea, na demokrasia inahitaji people of faith to remind state and to remind society that ethical questions are not merely determined by the vote. They are determined also by what we believe as Christians, as Muslims, or even people of other faiths. Kwa hiyo, Senator Edwin, the things you espouse in your political journey pia ni masuala ya imani, mambo kuhusu uwajibikaji, accountability, mambo kuhusu constitutionalism, that every man or woman should operate within the law, not above the law or beneath it, but within the framework of the law. Those also are faith questions. Pia ni masuala Masuala ya imani, and that every person, awe mdogo au awe mkubwa, should live in dignity because we are all made in the image and likeness of God. Those also are faith questions. And for this reason, we welcome each one of you very, very sincerely. And we look forward to continuing engagement beyond this cathedral on how we can make our country a better place. Akili Ken, you may now come and do what you can. Na ukumbuke kwamba askofu ana ibada nyingine kule Shikalame. Kwa hiyo usiniweke hapa sana. Asante sana. Na ukumbuke pia wito wa vijana. Wito wa vijana ni kwamba Wakristo na viongozi muwasaidie kwa mambo ya public address na screens. Na najua hawa jamaa waliokaa hapa they are able to do much better than that. Asante sana Ken.
Asante sana Baba Askofu na waklero wote mliofika
Kusherehekea ibada yetu ya leo. Rais wa awamu ya sita wa taifa la Kenya, ambaye pia atakuwa ni amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya humu nchini,
Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna.
Asanteni. Ndugu yetu gavana wa jimbo la Trans Nzoia, Gavana George Komando Natembeya. Ndugu
Seneta wa jimbo la Vihiga, Seneta Godfrey Osotsi.
Osotsi Atieno. Seneta wa jimbo la Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka Momoima. Mheshimiwa mbunge wa Kabuchai, Mheshimiwa Joseph Majimbo Kalasinga. Aliyekuwa na atakayekuwa gavana wa jimbo la Bungoma, Mheshimiwa Wycliffe Wangamati. Spika wa jimbo la Busia, Mheshimiwa Wafula Odilo. Wakristo wapendwa, hamjambo? Mulembe. Wakati kama huu imani inazunguka, unatamani kusema harambee. Asanteni sana. Naomba mniruhusu niwataje kwa kuwajulisha tu wageni waliokuwa fika na kushiriki na sisi hapa, kisha nitamkaribisha seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi,
Haya ataendelea.
Kwa heshima kubwa niwatambia waheshimiwa MCA ambao wako hapa. Mheshimiwa Osanga, punga mkono, wodi ya Khalaba. Aspirant Linda Mwananchi kule Matungu. Mheshimiwa Donald Okumu, wodi ya Koyonzo. Mheshimiwa Victoria Zila, Mheshimiwa mteule. Vile ni Lower Region, pia kwa heshima kubwa, kwa dakika moja tu niwatambulishe aspirants wetu wa Linda Mwananchi ambao wako, tukianza na kule Mumias East, Mheshimiwa Kasim Were, punga mkono. Daktari Mapwoni, Mkristo wetu, punga mkono. Engineer Rapando, punga mkono. Hapa tuliko ni West. Sasa hapa ndiyo replacement inapaswa kufanywa kwa haraka, kwa sababu hata umri wa mbunge wenu pia amekuwa past retirement age. Sasa wale ambao wako, nianze na Mkristo wetu wa hapa, ndugu Daktari Festus Fadamula. Kwa ishara ya mkono, Fadamula.
Asante sana, asante sana. Haya, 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 haya. Tukete, tukete, tukete. Haya, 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 haya. Haya. Asante sana. Hapo Mumias West pia tunaye. Thank you, thank you Mumias West, thank you. Asante sana. Pia tunaye wakili Brian Omondi. Brian Omondi, wakili rafiki yetu. Tunaye pia ndugu wakili Mungoma. Akona hapo. Tunaye ndugu Mohamed. Mohamed. Aya, na tunaye pia Samuel Mukodo. Akonesheo. Fagilia, keti chini. Katika jimbo la Kakamega tunaye mwaniaji wa Women Rep dada Anna Sotsi, popote ulipo Anna Sotsi, Mama Gen Z. Tunaye Cecilia popote ulipo, na tunaye dada yetu Margaret Ndege. Uko wapi? Uko hapo. Walipokuwa wakiongea, kutakuwa nafasi pale nje, kuna watu karibu 11,000 wanangoja kusikia sera zenu. Tumepata viongozi wawili wateule wa Mungu, yule mbunge wa Bumula Mheshimiwa Jack Wamboka ameingia. Yeye utawala wa Ruto uliona kabla tuwatimue wamtimue, lakini kutangulia sio kufika. Sawa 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 sawa. We have a host of aspirants from all over this country. We've just recognized from the lower region, but I understand kuna many aspirants from Bungoma County wakiongozwa na atakayekuwa mbunge wa Tongareni Professor Jack Nandi. Jack Nandi, makofi. Sante. Na katika ile hali hiyo pia kiongozi ameingia hapa Mumias kwa Wawanga, na yeye ako mstari wa mbele kutuma mtu fulani nyumbani, seneta wa jimbo la Kakamega Daktari Boni Khalwale. Khalwale, salamu za Khalwale. Asante sana, asante sana. Ndugu zangu, assignment yetu mbili kubwa kwa taifa hili mliokuja hapa ni kuhakikisha kwamba hapa Kakamega gavana anaserve term ngapi? Term ngapi? Haya, tuseme tuchape one governor, one term ya president, Osotsi akuje. Hapa Kakamega, harambee! Barasa hapa Kenya, harambee! Sisi ni nani? Sisi ni nani? Sasa kwa heshima kubwa namkaribisha gavana mtarajiwa wa jimbo la Kakamega, Boni Khalwale. Karibu sana daktari.
Thank you. Bana beru bawanga bushere. Ulikhwerwa, ulikhwerwa, ulikhwerwa. Thank you. Murio mno numuyanza muchende nende Sifuna. Numuyanza muchende nende viongozi byabali nende Sifuna. Numuyanza muchende nende imbuli yomutakha Shinshin Dr. Boni Khalwale. Ni furaha yangu kukaribisha ndugu yangu Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi.
Askofu Bishop Wandera, Mama Askofu, Kwaya na Wakristo wenzangu, God is good and all the time. Asante, kumbe mnajua. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga, na pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu gavana mtarajiwa wa Vihiga County. Mimi nasimama hapa kama Mwangilikana wa dhati. Kule Nairobi ninaenda kwa kanisa ya St.James Buruburu kwa miaka zaidi ya 20. Na hapa nyumbani mimi ni mshirika wa Maseno North Diocese. Kwa hivyo niko nyumbani. Unajua rais hapa yeye ni Mkatoliki, lakini mimi ni Mwangilikana. Na kwa hiyo timu yetu tuko na Waangilikana kadhaa. Mheshimiwa James Orengo ni Mwangilikana. Mheshimiwa Babu Owino ni Mwangilikana. Mheshimiwa Onyonka yeye ni Mkatoliki. Mheshimiwa Natembeya ni Mkatoliki. Na tuna makanisa yote. Kwa hivyo tunafurahi kuwa hapa. Ile tunasema tu tusimame na kundi la Linda Mwananchi na mtuombee. Tunapitia tabu mingi. Wakati Bishop tulianza hii safari pale Busia, tuliambiwa kwamba sisi ni moto wa gazeti. Hiyo moto ya gazeti imechoma. Tumeenda kaunti 16. Hii weekend tuliamua tunataka kutembelea maeneo yetu ya bunge ya hapa magharibi. Tumeenda kule Busia maeneo 2, jana tulikuwa hapa maeneo 4, na leo tunafanya maeneo 5, na tutarudi tena na tena na tena. Tunataka maombi yenyu, kwa sababu wale walisema sisi ni moto wa gazeti wameanza kuchomeka na hiyo moto na wameanza kubabaika. Jina letu la Linda Mwananchi wameenda wakafanya ukarabati. Sasa mi nauliza, kama sisi kweli ni moto ya gazeti, wanaweza ogopa kutupatia jina letu? Na mnajua pia wanakimbia hapa na pesa za ufisadi. Na mimi nataka Bishop utuombee hii mambo ya ufisadi, kwamba serikali imeshindwa kutekeleza majukumu yake, badala ya hiyo wanatembea wakisema wanafanya empowerment za uongo na pesa ya serikali. Kwa hivyo mtuombee. Sitaenda kwa mengi, wacha nirudishe kwa Mheshimiwa Khalwale atuetie komando governor wa Trans Nzoia. Asante sana.
Thank you, Osotsi, my younger brother, Commando, the governor of Trans Nzoia, George Natembeya. Bandu ba Kakamega bakhumanya, bakhuyanza. Urio muno khwiza ambo bekho mirembe.
Baba Askofu, Wakristo wenzangu, hamjambo? Watu wa Mumias, hamjambo? Kwa sababu tuko na program ambayo ni tight sana, hatutaongea maneno mengi hapa. Mimi ni kushukuru kabisa the Anglican Church kwa ile kazi ambayo mlifanya kuleta freedom katika taifa la Kenya. Wale wachungaji wa Anglican Church waliumia sana, vile Bishop amesema walipigwa, but unfortunately that struggle was hijacked na watu ambao hawaelewi freedom ni nini. Sisi sasa tuko na fursa ya kureclaim ile kazi ambayo wale Waanglikana wakiungana na wengine wanaharakati wengine walipigana kuleta multi-party democracy katika taifa la Kenya. Na nyinyi mnajua ule uongozi ambao tuko nao kwa sasa, wale watu ambao walichangia sana ilikuwa ni kanisa. Nyinyi ndio mlituletea Ruto, na muko na nafasi, God given opportunity ya kutusaidia kufukuza Ruto next year. Kwa masuala ya injustice hakuna neutrality.
Wakati watu wanapigwa, dunia imeharibika, kila mtu analia, church haitakani kuwa neutral. Mkikuwa neutral inamaanisha kwamba you're on the side of the oppressor.